Wakati Diamond Platnumz na Jux wakiendelea kula bata na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na Bongo Flava kwa kwenda katika kituo cha BBC kwa ajili ya kufanya interview, mahojiano. Huku upande wa pili bwana Mwijaku ametupa dongo kwa Diamond Platnumz kwa kuandika maneno mazito kweli kweli. Hebu tusome kile alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na nukuu kama alivyoandika, anasema hivi: Mwambino ni very stupid. Yaani kaona nyota yake imepotea, kaona Aida ndiye nyota ya Jux, na vile Jux hanaga maarifa kichwani, anakubali kutumika na Mwambino. Ni kama Donald Trump, yeye friends with benefits say no to Mwambino. Yani hapa kamaanisha kwamba ni kama Donald Trump kwamba friends with benefits, yani kwamba Trump yani huwa anaamini katika friends with benefit. Sasa hapa amemaliza kwa kusema say no to Mwambino. Lakini katika caption hapa ameandika kwamba waulize waliopita kabla yako wako wapi? Tunafahamu kwamba siku za karibuni hapa Mwambino amekuwa akitupa madongo au akiongea sana kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye huwa anachukua nyota za wasanii mbalimbali. Amezungumza kuhusiana na swala zima la Jay Melody, na Jay Melody tangu amefanya collab na Diamond Platnumz amekuwa kama amepotea hivi kwa namna moja ama nyingine. Lakini mie Mswahilina katika hili jamani, msema kweli aseme, lakini akisema uongo basi tunaweza kumkosoa. Jay Melody ametoa wimbo wake wa Jirani, unapendwa sana, unaendelea kutrendi huko. Hivyo maneno ya Mwijaku kwa hapa kwa kweli nimeona kama vile hayuko sahihi kwa upande ule aliozungumza kuhusiana na swala zima la Jay Melody. Na upande huu sasa amezungumza kwa Jux kana kwamba Jux aweze kusema no kwa Mwambino. Lakini ukiangalia huko nyuma Jux amefanya ngoma nyingi na Diamond Platnumz, na ngoma alizofanya na Diamond Platnumz zimekuwa ngoma za mafanikio makubwa sana, pengine ndio ngoma ambazo zimempeleka Jux viral na kwenda duniani zaidi, yani kwenda internationally. Kama wimbo wa Enjoy ni wimbo ambao wamefanya vizuri sana na umeenda viral sana duniani, na kuna nyimbo zingine kama sita hivi ambazo walizoweza kufanya pamoja huko nyuma kati ya Diamond Platnumz na Jux. Kama ingekuwa ni swala hilo ambalo anazungumzia Mwijaku, basi tangu muda mrefu Jux angeweza kupotea na nini. Sasa penye ukweli tunazungumza ukweli, lakini ambapo tunaona hakuna ukweli basi tunazungumza, ama pale ambapo kuna doubt tunazungumza. Hatuwezi kumpinga mtu vile anavyoongea, pengine ni sahihi, pengine si sahihi, lakini sisi tunaangalia katika uhalisia wetu ambao tunauona kwa macho yetu wenyewe. Wewe mtazamaji, kwa hiki ambacho amekizungumza Mwijaku kwamba Mwambino ni stupid, Mwambino Diamond Platnumz ni mjinga, kwa maana ya tafsiri ya Kiswahili stupid maana yake mjinga. Wewe unalionaje hili swala? Ni kwamba ni kweli Mwambino anatafuta ama amesogea karibu na Jux kwa ajili ya kuchukua nyota ama kujiongezea nyota, ama ni maneno tu anayezungumza Mwijaku kama kuzungumza? Sasa ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia, mimi ndo Mswahilina.